Tukisalia huko Shakahola ni kwamba katika kijiji cha Majengo huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, mmoja kati ya waathiriwa wa mfungo wa mauti wa Paulo Mackenzie amesimulia jinsi nusura aangamie na wanawe huko Shakahola. Salama Masha mwenye umri wa miaka 28 aliamua kufunguka na kusimulia namna alivyojiingiza kwenye itikadi hiyo akiwa na wanawe wachanga. Hii hapa taarifa yake na mwanahabari Hemedi Abdalla.
Nilikuwa nasikia vibaya, watoto wanasema nisaidie na maji mama, nisaidie na maji. Sasa mimi nikaingiwa ni hofu, ikabidi nimpatie maji yule mtoto akunywe. Hao mwingine alifunga siku moja, huo wa miaka 2, ndio nikamwona ile hali yake alikuwa anahangaika. Siku moja tu alikuwa anahangaika, nikasema hii havitaweza, wacha nirudi kule nyumbani, wacha nirudi kule nyumbani.
Baada ya kuhisi uchungu wa mwana na makali ya njaa yakiwaliza wanawe wachanga, huruma ya mzazi ndiyo iliyompa ari ya kukimbia mfungo huo na kumwacha mumewe akiendelea na saumu hiyo. Ni imani inayompa majuto akijiona mama aliyeachwa na ulezi asiyoweza kukimu kimahitaji. Bado anauguza kovu za athari ya mfungo wa Mackenzie katika kauli yake akiusifu mfungo huo kwa namna alivyouona.
Nishafunga, lakini ile maombi yangu kufunga nikasema sitawahi tena kufunga, mimi narudi nyumbani niende kupata shughuli zangu. Njaa inauma, ilikuwa njaa inauma. Njaa inauma kuuma kuuma sana njaa. Lakini niuvumilie hadi siku za mwisho Yesu atarudi akuchukue uende.
Hapa anaiomba serikali kumpiga jicho la huruma kwani maisha yamekwanyika.
Nalala nje, kwa hivyo naomba mimi serikali mnisaidie watoto waende shule, mimi sina uwezo wa kusomesha watoto.
Si huyo tu, Robert Makwaya katika mahojiano yetu anasema familia yake akiwemo mkewe na wanawe ni kati ya waliomezwa na jinamizi hilo la Shakahola, akiiomba serikali kuharakisha zoezi la vipimo vya DNA.
Bibi yangu ana miaka 42. Alipotelea Shakahola akiwa yeye ana watoto wangu watatu. Watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike, ambao hao wawili wa kiume ni twins. Nilienda nikafanyiwa mambo na DNA na nikaona hao pia nao wanachukua muda mrefu. Wanachukua muda mrefu na ikabidi tena nirudi Malindi General Hospital, nikaenda nikamiti na watu wenye wanafanyia DNA na wakanambia DNA inaweza kuchukua almost 1 month, na kufikia sasa hii pia sijapata jawabu lolote, na almost 1 month inafikia tu karibu.
Ziara ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ilitoa mikakati kabambe ya kuendesha operesheni ya ufukuzi.
Vehicles or drones, and therefore we are increasing that aerial capability. We may need a bit of aircraft, but we are investing heavily on drones so that we can be able to locate any human activity and any human movement.
Hemed Abdallah, NTV.